Tuko hapa leo kamati ya uchaguzi Simba kama ilivyo ada, kwa kuwa mnafahamu kwamba tuko kwenye mchakato wa uchaguzi ambao tulikuwa tumeutangaza tarehe 26 ya mwezi Novemba mwaka jana, na uchaguzi huo tulisema utakwenda kufanyika mwezi huu wa Januari tarehe 29 ya mwaka huu. Kimsingi toka tutangaze tumepitia na hatua mbalimbali mchakato mzima wa uchaguzi, tokea kuchukua fomu, kufanya tathmini ya fomu za wagombea, mambo ya mapingamizi, rufaa za mapingamizi mpaka tulipofikia leo. Kimsingi wanachama wa Simba waliochukua fomu walikuwa ni idadi ya kutosha tu zaidi ya 38, lakini baadaye katika mambo ya kimchakato ya kikanuni wakapungua wakafika 26, lakini mpaka leo tunakwenda kutangaza watu 14 waliogombea katika nafasi mbalimbali za mwenyekiti na ujumbe ambao watakwenda kuingia kwenye uchaguzi proper tarehe 29 ya mwezi huu. Katika uchaguzi huu, katika mchakato mzima mambo yamekuwa ni mengi. Waliogombea ni wengi, lakini kwa mujibu wa utaratibu, katiba ya Simba na kanuni, wapo ambao walipunguzwa kutokana na sababu mbalimbali. Mmesikia kwenye vyombo vya habari, wapo waliokubaliana na kupunguzwa huko, lakini wapo ambao hawakukubali wakachukua hatua. Ni haki yao ya kikatiba, katiba ya Simba na kikanuni, wakakata rufaa zao katika mamlaka zinazohusika za TFF, kamati ya rufaa ya uchaguzi ya TFF nayo pia wakatoa maamuzi, na leo ndio maana tunasema tumebakia na idadi ya watu 14 ambao tunaingia nao kwenye uchaguzi. Yapo mambo yalikuwa yanazungumzwa kwamba kuna watu wameenguliwa pasipokuwa na utaratibu na vitu vya namna hiyo. Niseme tu watu walikuwa hawafahamu, lakini wenyewe ambao wameenguliwa wanazo taarifa, na ndio maana hawana uwezo wa kutoka na kueleza kwamba wameonewa au kwa namna gani, kwa namna yoyote, kwa sababu haki ya rufaa walikuwa nayo, na walioitumia haki hiyo ya rufaa majibu yao waliyapata, na kamati ilithibitishwa na vyombo hivyo kwamba tulichokifanya kilikuwa sahihi, kwa sababu maamuzi yetu yalithibitishwa. Basi niseme tunaelekea kwenye uchaguzi kwa mujibu wa utaratibu, kanuni ya nne ya kanuni za uchaguzi ndiyo imetufanya tuwepo mahali hapa leo na itupe nguvu ya kutangaza au ambao watakwenda kuingia kwenye uchaguzi waliogombea, na kwamba baada tu ya kutangaza hapa, kanuni inavyosema, siku moja baada ya leo ndipo mambo ya kampeni yanatakiwa kuanza. Kama mwenyekiti ni pamoja na mtapitishwa kwenye majina ya wote na makamu hapa, lakini na kila sababu ya kuzungumza kwamba tumejitahidi sana uchaguzi huu uwe huru na pia uchaguzi uwe na uwazi na wa haki. Lakini pia nichukue nafasi hii kuapil kwa wagombea watakapokwenda kuanza kufanya kampeni, basi waende wakafanye kampeni za kistaarabu ambazo wakazingatie katiba ya nchi, sheria za nchi na kanuni ambazo zinatuongoza. Basi baada ya kusema hayo, niseme nichukue nafasi hii kumkaribisha makamu mwenyekiti aweze kutusomea majina ya mgombea ambaye anakwenda kuingia kwenye uchaguzi na anakwenda kugombea nafasi gani. Karibu makamu mwenyekiti.
Asante mwenyekiti, ndugu waandishi wa habari na umma kwa jumla. Katika nafasi ya mwenyekiti waliopita wagombea ni wawili. Wa kwanza ni Advocate Moses Stewart Karua, wa pili ndugu Murtaza Ali Mangungu. Hiyo ni nafasi ya mwenyekiti. Na kwa nafasi za wajumbe wa bodi waliopita ni 12, ambao wa kwanza ni Dr. Saif Ramadhani Muba, PhD holder, Wa pili ni Mr. Suleiman Harub Saidi. Wa tatu ni ndugu Idi Khalifa Kitete. Wa nne ni CPAT Isa Masudi Isa Masudi Idi. Mwingine ni Abubakar Zebo. Aliyepita mwingine ni Abdallah Rashid Mgomba. Mwingine ni Engineer Ellison Edward Mwiladzi. Mwingine ni Engineer Rashid Mashaka Hamsini. Ndugu Rodney Makamba Chiduo, ndugu Azizi Mohamed, Bi Asha Baraka, Bi Pendo Aidan Mapugilo. Hao ndio waliopita kwa nafasi ya wajumbe. Asante.
Basi kama mlivyosikia, hiyo ndiyo idadi, wako 14 wanaokwenda kugombea nafasi ya mwenyekiti wako wawili. Kwa msisitizo tu nitoe majina yao kwamba ni Advocate Moses Stewart Kalua pamoja na Murtaza Ali Mangungu. Wengine wanakwenda kugombea nafasi za ujumbe. Basi kama tulivyozungumza, hiki ndicho kitu kikuu ambacho tulipanga kuwafahamisha leo, kwa sababu nyinyi wanahabari ndio kiungo muhimu sana kinachoweza habari hizi tunazozitoa kuwafikia wanachama, wapenzi na mashabiki wa Simba na watu wote wenye mapenzi mema na mpira wa Tanzania. Uchaguzi huu utakwenda kuchagua jumla ya watu sita. Labda niwakumbushe, yamenikumbusha mjumbe, jumla ya watu sita ambao mmoja kati ya hao sita ni atakuwa ndio mwenyekiti, lakini wengine watano. Lakini katika hao watano mmojawapo ni lazima awe mwanamke. Haimaanishi kwamba wanaweza wakawa hata wote wanawake, lakini at least kwenye huu uchaguzi ni lazima mgombea mmoja awe mwanamke ama mjumbe mmoja atakayeteuliwa awe mwanamke. Ni hitaji la sheria na kanuni, katiba pamoja na kanuni za uchaguzi zinazotuongoza.